Fika kwa walengwa, basi tutampisha katika awamu ya pili dakika 10. Mwalimu wa Kiislamu, unaweza ukajitetea.
Kujitetea kotini, umesahau mwenyekiti eh? Taarifa ya habari kwa Nation, hapa ni maandiko, so mambo ya kujitetea ni pale kotini. Kwanza Ndacha nimemsikiliza kwa muda wa dakika 20. Dakika zake 20 ameongea mambo mangapi? Matatu peke yake.
Matatu.
Kwa dakika 20 Ndacha amezungumza mambo matatu. Kwanza moja, ametupatia sio Yesu mahala alipotumwa. Ameanza kutueleza wanafunzi wake, sijui aliwaambia enendeni ulimwenguni kote. So mada ikabadilika, sio kutumwa kwa Yesu bali ni kutumwa kwa wanafunzi. Na sasa kwa vile aliingia kwa kutumwa kwa wanafunzi, kipengele A, mimi sasa nataka nijue ni Yesu gani anatuma wanafunzi wake ulimwenguni kote na ni Yesu gani huyu ambaye anasema hivi 10:5 Mathayo.
Mathayo 10:5 inasema hivi, 10:5 kitabu cha Mathayo mtakatifu.
Ndio. Ndio, harakisha dakika 10 kidogo.
Hao thenashara Yesu aliwatuma akawaagiza akisema, ya mataifa msiende, katika mji wote wa Samaria msiingie, afadhali shikeni njia kuendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Hao ni la katika njia wala ndio wanani. Yesu anawaambia wanafunzi, msiende, msijaribu kwenda Ulaya, afadhali muwaendee kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Je, watamaliza nyumba ya Israeli ndio wakuje walete injili Nakuru? Twende 23.
Hapo hapo 23.
Ndio, ndio,
Lakini watakapofukuza katika mji huu, kimbilieni mwingine, kwa maana ni kweli nawaambia, miji ya Israeli hata ajapo mwana wa Adamu
kimbilieni, ndio, hamtamaliza hata ajapo mwana wa Adamu. Hamwezi maliza Israeli. Walimaliza lini ndio wakaja Kenya? Hawezi maliza mpaka Yesu arudi. Na amesema ati sisi tunafuata Muhammad kaburini, wao wanasubiri Yesu aje. Kwani hata akija atakuja kuwafanyia nini? Yesu akija, unajua hadithi ile ya Dajjal, anakuja kwanza kuua Antichrist. Wathesalonike ile 2 unaiona pale. Pili ataoa kamanzi kademu kadogo. Hizo zote ala kazi yako Ndacha Yesu. Hata akija. Alafu anasema sisi tunafuata Muhammad wapi?
ati kaburini amekufa huko
Kama anafuata Yesu, Yesu yuko wapi?
mbinguni,
Siende na mabawa kama Wakristo wote waliokufa. Mbona hawajaenda mbinguni?
yeye mwenyewe akifa anaingia huko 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 kaburini,
Wanafuata Muhammad wapi? Kwa hivyo lazima Ndacha afuate Muhammad wapi?
huko huko kaburini.
Hawezi kupanda mabawa akafuata nani?
Yesu
Sasa wewe ni nini ulikuwa unasema hapo? Lazima ufuate Muhammad, na Wakristo wote wanafuata Muhammad kaburini.
washatangulia.
Na wameenda wamefuata kwanza hii wakati wa corona wamefuata yeye Muhammad sana kule kaburini. Hakuna hata mmoja anaenda na mabawa akafuata Yesu mbinguni, hapatikani.
Amna.
Akaja akasoma Mathayo 20:31 33. Ati Yesu ako na huruma sana. Sikiliza, Yesu hana huruma, Yesu anahitaji huruma. Mathayo 12:7.
Mathayo 12 mstari wake wa 7.
7. Yesu anahitaji huruma.
12:7 inasema hivi, lakini kama mngalijua maana yake maneno haya,
Ndio. Yesu anasema lakini kama mngelijua maana yake maneno haya.
nataka rehema, rehema, huruma, ndio inasema, wala si sadaka.
Kumbe Yesu anataka nini? Ndio nini hiyo? Huruma, ndio. Kwa hivyo Yesu anataka nini?
Rehema,
Ina maana Yesu hana nini?
hana rehema.
Ikiwa Yesu anataka rehema, huyu rehema ni nani? 12:7 Qur'ani 107, aje afute 200 107.
12
Yesu anataka rehema, huyu rehema ni nani? 12:107.
na inasema, na hatukukutuma,
Wama arsalnaka, na hatukukutuma, hatukukuleta.
hatukukuleta, hatukuleta mitume kabla yako.
12 mia wewe
107, 12:107.
108.
Inasema
Wama arsalnaka ila rahmatan lil alamin.
Anasi hatukukutuma, hatukuleta.
Ndio 21:107 Suratul Anbiya.
21:107. Haya, nimefika.
Ndio.
Nasi hatukukutuma, hatukukuleta,
Hatukukutuma. Ndio hao nasi anauliza kina nani? Hao nasi hawakumtuma Muhammadi, hawakumleta
ila uwe rehema kwa walimwengu wote.
ila awe rehema kwa walimwengu wote. Nasi ni kina nani? Chukua Imprimatur Bible. Harakisha. Chukua Imprimatur Bible tumueleze nasi ni kina nani. Anasema kunao wengine hapo tu. Unajua tujazoea kutegemea vitabu hizi zako. Unajua tuliona kuna zingine unafutaga ukiandika. Tunakumbuka. Tunaomba chini.
Mwalimu Mwanzo sio?
Mwanzo 27 tanbihi yake.
Inasema 27.
Ndio. Tanbihi yake.
Kwa sababu gani Mungu atumia wingi akisema tufanye badala ya kusema nifanye?
Ndio. Ndio. Ndio.
Je, sipo Mungu mmoja tu? Kuna maana mbili ya kueleza neno hilo.
Kumbe hii tufanye nasi, hii usemi wa wingi ni usemi wa
Inasema kuna maana mbili ya kueleza neno hilo.
Twende maana ya muhimu pale.
Wataalamu wengine hueleza neno hilo kwamba huenda Mungu alifanya shauri na malaika wafuasi wake mbinguni.
Ndio.
Maelezo ya namna ya pili yasema kwamba usemi huo wa wingi ni usemi wa fumbo,
Ndio. This is called a majestical plural. Hiyo hajajua ni usemi wa fumbo.
watakutuonyesha utukufu, ukubwa, cheo na utajiri wake Mungu kwa Kiebrania Elohim,
Ndio. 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 Elohi. Kumbe nasi ni yule yule nani?
Mungu mmoja tu,
Kumbe ndio desturi ya Mungu kutumia wingi. Kusoma akisema nasi ni yule yule nani?
Mungu mmoja.
Msomaji.
Mwalimu,
Alafu huyu anatembea sana. Akaenda sijui alisoma hii Wafilipi 2:9 na Matendo ya Mitume 4:10 mpaka 12. Ati Yesu ana huruma, sijui aliponya vipofu, sijui alifanya nini. Hebu soma Matendo ya Mitume hiyo 4:10 mpaka 12.
Matendo ya Mitume
4:10.
4:10 inasema hivi: jueni ninyi nyote na watu wote wa Israeli ya kuwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye ninyi mlimsulubisha.
Ndio. Ndio. Kumbe anasema jina la Yesu Kristo lina nguvu. Akasema tunataka tusikie mtu ambaye alikohoa kidogo. Akataja Muhammad akapona. Lakini jina la Yesu lina uponyaji. Uongo. Jina la Yesu lina lolote. Chukua African Bible Marko 7:14 tanbihi yake.
Marko 7:14
Ama 9:14, ni 9 leo ni 9.
9:14. Kushindwa kwa wafuasi kumtoa pepo
Ndio.
kunatufundisha kwamba miujiza haitendeki kwa kulitaja jina la Yesu
Ndio. Miujiza haitendeki kwa kulitaja jina la Yesu.
au kwa madai kwamba mtu ni mfuasi wa karibu kabisa wa Yesu.
Ndio.
Aidha kwamba miujiza inayokaniwa kwa ajili ya sifa binafsi haitendeki kwa jina lake
Ndio. Kumbe jina la Yesu alifanyio, hakuna muujiza unatendeka kwa jina la nani?
lolote la Yesu.
Ilitokee wapi?
Waafrika tusiwe wepesi wa kudanganywa.
Msidanganywe hapa na kina dada wa Afrika bana. Hakuna muujiza unatendeka kwa jina la Yesu. Viwete wanatembea kwa jina la Yesu. Saa hii corona kutoka nje, kuna pasta anaponya corona kwa jina la Yesu. Kama jina la Yesu lina nguvu, wagonjwa wa corona wamejaa kule. Dada ziwende uwatoe. In the name of Jesus, amuka. Corona inaisha.
Hata Yesu watoa asiseme huko, amtaje tu Yesu.
Wamtaje Yesu tuone kama atatoka kule katika hodi za corona. Ni mbona nini? Yaani Ukristo ni vituko na sarakasi. Akasema anataka andiko moja inasema ati Muhammad ametumwa kwa ulimwengu mzima, akajua mimi ni mwalimu. Wewe hukuona 42:7. Sasa wewe unaleta vitisho, unarusha mawe police station. Wewe ulitaka tu kujua mimi ni mwalimu. 47, 42:7 Qur'ani.
42:7.
Wewe unauliza nini hapa?
Inasema hivi, Bismillahir Rahmanir Rahim, 42:7 Qur'ani.
Ndio. Harakisha dakika kidogo.
Na namna hivi tumekufunulia Qur'ani kwa Kiarabu
Ndio. Na namna hivi Muhammad amefunuliwa Qur'ani kwa Kiarabu,
ili wenye watu wa Maka
na ndivyo alianzia akasema vizuri kabisa. Muhammad alianza kwa Arabu ambao ni Maka, ndio hapa anamalizia kazi.
na walio katika nchi zilizo pembeni mwake, nao ni ulimwengu mzima,
Ndio. Mimi ni mwalimu, si mwalimu.
tena zaidi
Kwa hiyo Muhammad anaonya pia ulimwengu aje kwa hoja za mada ya vitabu, mambo ya mabano na nini, kesho katika mada ya vitabu.
mzima.
Msomaji hapo hatukuwa tunamwacha akakwenda ile 46:9 hiyo hakosaki kusoma, hiyo imesomwa Nakuru mpaka watu wanajua ati Muhammad hana cha kutegemewa.
Mwalimu
Yaani sijui litakalofanywa mimi wala mtakavyofanywa nyinyi, sifuati ila yaliyofunuliwa Kwani unataka Muhammad awe mjuaji?
kwangu.
Lazima afunuliwe na Mungu ndio ajue. Unataka ajue kuliko Mungu? Muhammad hajui kile tutafanywa mpaka Mungu amfunulie, na Mungu alipomfunulia alifunulia tutapata uzima wa milele. Ukisoma 40:40 Qur'ani, namuona Bwana Tornado amesimama, so hakuna wakati wa kupoteza, naregesha kipaza sauti.
Aya, basi ndo mambo haya. Naomba nimpishe mwalimu wa Kikristo ndani ya dakika 10 waweze kuelimisha umma.
Kwanza Yusufu, nimeona kuna jambo unaogopea. Mimi nimekupea hoja nikakwambia kama wewe kidume juu upite. Ukaja ukatoa 42:7 ikasema nao ni ulimwengu mzima. Ukasema nisije nikasema mabano. Hata kama kuna Waislamu wanaonisikiliza wanajua hiyo si Qurani, ni maneno yameongezwa hapo. Na hiyo ndio najaribu kusema, asikuja kusema mabano. Hiyo ni maneno yameongezwa, hiyo si Qurani, hata siwezi kuingia hapo. Hakuna mahali Muhammad ametumwa kwa ulimwengu wote, hakuna. Kile ambayo nimeona umenichekesha ni kwamba ndani ya Qurani hakuna mahali unaweza ukajibu Mungu akitumia nasi ni wingi wa namna gani, mpaka uende kwa implimanto, tena si haya kwenye maelezo. Sasa ndani ya Biblia tunasema Mungu ana mwana, kwa hiyo nasema tufanye, anaongea kwa wingi maana ana mwana. Hebu nipe 17:5 Yohana. Biblia inasema Yesu alikuweko na baba yake kabla ya uumbaji. Kwa hiyo anaposema tufanye mtu kwa mfano wetu, anaongea kwa wingi maana ana mwana. Sasa huyu Mungu wenu anaongea kwa wingi kama ulivyodai na unakataa na mwana, anaongeaje hivyo peke yake? Hiyo si ni usanii? Soma hiyo.
Na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako,
Ndio. Kwa maliza. Kumbe kabla ya ulimwengu kuwako Yesu alikuwa na nani?
na Baba yake
Kwa hivyo wakati Mungu anasema tufanye mtu kwa mfano wetu, anaongea kwa wingi, alikuwa na nani?
na mwanaye.
Lakini huyu Mungu wa Waislamu anakuja tu kwa Biblia. Si usome Qurani? Kwani nilisoma Biblia mimi nikijenga hoja? Mimi nimekujengea hoja kwa Qurani. Vunja kwa hiyo Qurani jitetee. Kwani Qurani itetewa na Biblia? Yaani hao watu jameni, inna lillahi.
Wa inna ilaihi rajiun.
Alafu akakuja akasema Ndacha amebadilisha mada. Baadaye aseme Yesu katuma wapi? Amesema wanafunzi wake wakatuma wapi? Sasa ni Yesu gani huyu alituma wanafunzi Israeli na Yesu gani huyu alituma wanafunzi ulimwengu mzima? Wewe ni kwa sababu hujui Yesu alikuwa na wanafunzi ngapi. Sasa nakufundishia leo hapa. Sasa umetoa 15 hao thenashara Yesu aliwatuma akiwaagiza katika njia ya Wasamaria msiende, wala mji wowote wa Wasamaria msiingie, afadhali endeni katika njia ya Waisraeli waliopotea. Sasa nisaidie Luka 10:1. Hawa nao utakuja uniambie alituma wapi? Maana hawa wengine alituma Israeli, hawa nao ama hukuwajua hao? Soma hao.
11.
Hey, ndio.
Basi baada ya hayo Bwana aliweka na wengine 70
Kumbe Mungu aliweka na wengine nani?
70, akawatuma wawili wawili wamtangulie kwenda kila mji wa kila mahali
Ehe. Ndio. Ehe. Maliza.
alipokusudia kwenda mwenyewe.
Basi hiyo ndio Yesu alikuwa na wanafunzi wengine aliwatuma duniani kote. Sasa faida ya Yesu gani? Hiyo ndio mjadala tunazungumzia. Hebu nipe Yohana 4 41. Yaani haya ndio maandiko tunahitaji kwa Muhammad. Sasa Muhammad, wewe umekuja ukatoa nasi. Wacha nisome hiyo andiko uone kama kuna kitu umefanya hapo. Soma hiyo.
Watu wengi zaidi wakaamini kwa sababu ya neno lake, wakamwambia yule mwanamke, sasa tunaamini, wala si kwa sababu ya maneno yako tu,
Ndio. Ehe. Sasa tunaamini si kwa sababu ya maneno yako tu.
maana sisi tumesikia wenyewe,
Sasa sisi tumesikia wenyewe.
tena twajua ya kuwa hakika huyu ndiye Mwokozi wa ulimwengu, wa ulimwengu, wa ulimwengu.
Ni mwokozi wa nini? Kumbe Yesu ni mwokozi wa nini? Akaja akatoa 10:23. Akaambia msomaji 10:23 hapo. Anasema hamtamaliza miji ya Israeli hata ajapo. Sasa nafikiria kuja ni wakati tunamngojea Yesu arudi saa hii. Yesu alikuja ndugu yangu ili wakafunguliwa kwenda duniani. Alikuja vipi? 20:19 hiyo hiyo Yohana Injili.
20:19, kitabu ni cha Yohana, inasema hivi: ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwapo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi, akaja Yesu akasimama katikati.
Twende. Ikawa jioni, maliza, milango imefungwa kwa akaja nani?
Yesu akasimama katikati.
Akaja Yesu, na wameambiwa hamtamaliza miji ya Israeli hata ajapo. Ndio huyo alikuja na wakafunguliwa wakaenda duniani. Ndio hiyo sasa anacheka kicheko ya kukubali. Unajua kuna vicheko mbili, kuna ya kukubali na kuna ya kulia. Sasa hii yake ni ya kukubali. Sasa niingie kwa Muhammad sasa. 4:79 Qurani. Amekuja akaweka nasi ni Mungu bado. Asikia. Sasa mko na Mungu ngapi? Mbili. Sikia hiyo andiko.
4:79, wema uliokufikia,
Kumbe hamna Mungu mmoja.
wema uliokufikia umetoka kwa Mwenyezi Mungu, na ubaya uliokufikia unatoka nafsini mwako.
Twende. Maliza.
Mwenyewe umefanya mambo hata yakakufika hayo, nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume.
Ndio nasi. Hapo nasi anasema ni nani?
Ni Mwenyezi Mungu.
Haya, hapo tuweke Mwenyezi Mungu. Endelea.
Nasi au tuweke Mwenyezi Mungu nasi Mwenyezi Mungu tumekupeleka kwa watu kuwa mtume, na Mwenyezi Mungu ni shahidi wa kutosha.
Kuwa Kumbe kuna wale walituma ni Mwenyezi Mungu na kuna yule ni saidi ni nani?
Ndiyo Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo wako na Mwenyezi Mungu ngapi?
Wawili
Inaingia kwa akili. Hawa ambao wanaitwa nasi ni akina nani? Waliomtuma Muhammad. Kuna kitabu kinaitwa Wakeza Mtume.
wakeze mtume
Wakeza Mtume ukurasa wa 13. Wale walituma Muhammad ni mke wake na padri. Hiyo hujui. Hiyo ni ukweli. Hebu sikiliza hiyo, alafu mpe hiyo kitabu. Kama wewe kidume, chukua hiyo kitabu uvunje. Maana iko hiyo imekauka. Hakuna kubadilisha hapo.
Waraka ibn Nawfal, padri wa Kinasara,
Padre na alikuwa anaitwa Waraka bin Nawfal.
akamjuvya yule padri akamwambia, utume huo kashapata utume mumeo,
Akamwambiaje? Kumbe padre anamwambia Hadija mume wake amepata nini?
utume
Kwa hivyo Muhammad aliambiwa ni mtume na nani?
na padri
Na padre walikuwa na nani?
na mke wake Khadija.
Anaitwaje? Kwa hivyo Muhammad ni mtume sawa, ametumwa na Hadija na padri. Akatuma wapi? Kwa Waarabu. Hiyo ni ukweli wa maneno. Chukua hiyo kitabu kama si hivyo. Iko hivyo, imekauka hivyo. Sasa huyu mtume Muhammad tunatafuta faida yake, tunaona hana faida. Alafu anakuja anasema ati 40 40 Qur'ani. 40 40 Qur'ani inasema waumini wale waaminio wataingia peponi. Si ati ya kwamba Waislamu, hiyo ni mashehe wanaongezea, ni waumini wale ambao wanaamini ni akina nani? Hebu nipatie Qur'ani 2:62.
Hakika walioamini mitume wa zamani huko ni Mayahudi na Wakristo.
Nani? Na kumbe walioamini watakaoingia paradise, walioamini mitume wa zamani wanaitwaje?
Mayahudi na Wakristo.
Na nani? Basi sasa faida ya Muhammad ndio tunatafuta, tunapata hana faida, hasara tupu. Kuna kitu nafikiria nisome, alafu nahurumia huyu mtu.
Wacha niendelee na hiyo. Sasa hapo nipo 46:29 Qur'an. Hiyo sitaki kusoma hiyo.
46
Wacha niende mwendo wa pole pole, mosi mosi.
46
46:29 Qur'an.
Inasema, na wakumbushe tulipokuletea kundi la majini kuja kwako kusikiliza Qur'ani.
Kuja kumbe majini walipelekwa kwa Muhammad kusikiliza nini?
Qur'ani.
Haya, nipe mafafanuzi yake.
Mtume kama alivyopelekwa kwa wanadamu
Muhammad kama alivyopelekwa kwa wanadamu.
ndivyo alivyopelekwa kwa majini.
Kumbe Muhammad ametumwa na waliomtuma wakamtuma kwa wanadamu wa Arabu, Arabu akatumwa kwa majini. Kwa hivyo mimi mtume ambaye ametumwa kwa majini, mimi siwezi nikamfuata. Mimi namfuata Yesu. Kwa nini? 14:6 kitabu cha Yohana.
Yesu akawaambia, mimi ndimi njia,
Yesu akawaambia, mimi ndimi njia, kweli kweli na uzima.
kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Ila 17:1 Yohana.
17:1 kitabu ni cha Yohana.
Ndio.
Biblia inasema hivi, maneno hayo aliyesema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni, akasema, Baba, saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao, ili mwana wako naye akutukuze wewe, na uzima kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele
Maneno hayo aliyosema Yesu. Aha. Ndio. Baba, saa imefika kufika. Ndio. Twende kama vile. Aha. Ndio. Awape. Kumbe Yesu amepewa wote wenye.
wenye mwili
Kumbe ukiwa wewe ni mwanadamu una mwili, Yesu ametumwa kwa akupe nini?
kwako uzima wa milele.
Kumbe yule na faida ni nani?
Yesu Kristo hana faida na Khadija na Warak.
Muhammad hana nini? Alitumwa na nani? Na nani? Sasa nyinyi mtume wenu ni wa Hadija na Waraka.
Aya, ndio mambo hayo kabisa. Sasa ni awamu ya uliza ujibiwe, na tutaanza na jamii ya Wakristo kwa sababu Waislamu ndio walianzisha mada. Basi tunataka upande wa Kristo, hebu tupate mwalimu mmoja apate kuuliza dakika kuuliza swali dakika ngapi? Dakika ni 3, majibu itajibiwa dakika 5. Aya,
Haya, mada ni kati ya Yesu na Muhammad, ndio tunayojadili. Sasa mimi naomba niulize swali, na ninataka niulize Muislamu, maana anaamini Qur'ani. Tafadhali mimi jawabu langu nitolee kwenye Qur'ani, usiniendee kwenye maelezo ya vitabu. Unajua kwanza kuna andiko amesema ati Yesu afanye, ati jina la Yesu alifanye miujiza. Karibu hata nisahau hiyo. Hebu nipe kitabu kinaitwa Matendo ya Mitume 19:13. Hiyo umesoma maelezo yake, haisemi hivyo. Ni wale wanaitwa Wayahudi wenye kutakataka walienda kutumia jina la Yesu. Huwezi kuwa mtu wa kutakataka tena utumie jina la Yesu. Sasa ndio wanaelezea kule chini. Lakini wale ambao anasema, anauliza Paulo tunamjua, lakini hawa ni akina nani? Kwa hivyo jina la Yesu lazima uwe mcha Mungu, uwe mtakatifu. Ukitumia jina la Yesu mtu anapona, lakini si mtu wa kutakataka atumie jina la Yesu, haliwezi kufanya kazi. Hiyo nafikiri hiyo nimekujibu. Ile 79 Qur'ani sasa.
4:79.
Qur'ani.
Wema uliokufikia
Sikia sasa. Wema uliokufikia
unatoka kwa Mwenyezi Mungu,
umetoka kwa Mwenyezi Mungu.
na ubaya uliokufikia unatoka nafsini mwako mwenyewe.
Ehe. Ndio.
Umefanya hayo hata yakakufika, nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume, na Mwenyezi Mungu
Ndio. Nasi kuwa hiyo ni kiunganishi. Ukisikia mahali kuna na third party, sio yule yule ambaye ako hapo. Na tumekutuma kwa watu kuwa mtume, Na Mwenyezi Mungu ni nani?
Ni shahidi wa kutosha.
Mimi najua kila mtu amesikia. Waliomtuma Mwenyezi Mungu alikuwa shahidi, wanajiita nasi. Swali yangu kwa Yusufu, hawa wanajiita nasi waliomtuma Muhammadi, Mwenyezi Mungu akawa shahidi, ni akina nani kwa mujibu wa Qur'ani? Karibu.
Kabla uchukue sanitizer hapa. Huyu anakohoa bana. Wewe, hapa hakuna kupona. Na kijojo matawa. We. Nimesikia amekohoa bana. Inaogopesha. Sasa bwana Ndacha haeleweki kabisa. Wanaofuatilia ulimwenguni kote, najua kunao wanafuatilia Biblia Giza ya Dunia hapo katika hii simu, na kunao wanaofuatilia Yusuf Da-WAA Kenya. Wanaofuatilia, kama mnafuatilia mtamuelewa Ndacha ni muongo msaulifu. Ndacha amesema nasi waliomtuma mtume ni Hadija na nani?
Na Waraka
Alafu huyo huyo akasahau yeye ndiye amesema Hadija na Waraka ndio waliomtuma mtume, akasimama kutuuliza swali, nasi hawa waliomtuma mtume ili Mwenyezi Mungu awe shahidi ni kina nani? Ina maana Waraka na Hadija ilikuwa maneno ya nani?
ya Ndacha
Ndiye amepashika, ameweka kiraka kwa nguo mpya, anajua Waraka na Hadija hawajamtuma nani?
hajamtuma Mtume Muhammad sallallahu
Najua akasimama kwa sababu anajua hajui, akatuuliza hao nasi waliomtuma Muhammadi ili Mwenyezi Mungu awe shahidi ni kina nani? Mimi nilikuwa nimetoa tafsiri moja tu, nilikuwa nimetoa tafsiri ya Mwenyezi Mungu huwa anatumia wingi kama majestical plural, lakini sikusisitiza kwamba huyu ni Mungu. Nilitoa tu mfano Mungu hutumia wingi, na nikatoa kwa Biblia tena, anakataa nisisome Biblia na yeye anasoma Qur'ani. Sasa mimi namshangaa, ati mbona anajibu kwa Biblia na yeye mwenyewe hakika anasoma Qur'ani? Yaani wewe unamuelewa vipi huyu?
haeleweki.
Haeleweki kabisa.
Ina maana amini Biblia
Sasa tukirudi tena, ikiwa kunao watakuwa wamemtuma na Mwenyezi Mungu awe shahidi, itakuwa ni wale waliomletea utume Muhammadi ili Mwenyezi Mungu akawa nani?
shahidi,
Waliomletea mtume nani? Muhammadi utume. Qur'ani 26:192. Na ikiwa wamemletea, ikiwa watakuwa wametoka kwa huko, watakuwa wametumwa na huyo, na huyo atakuwa ndiye kamtuma Muhammadi. Sasa twende pole pole, pata hiyo.
na bila shaka hii Qur'an ni uteremsho wa Mola wa ulimwengu wote.
Na bila shaka ndio
Amemteremshia haya muisho sheria mwaminifu Jibril.
kumbe aliyemteremshia Qur'ani Nabii Muhammadi ni muisha sheria malaika nani?
Jibril
Na Gabrieli akileta Qur'ani huja na malaika wengine, ndio anasema wanaweza kusema nasi.
mwingine
Na ikiwa Gabrieli ndio na malaika ndio waliomletea Qur'ani Muhammadi, ndio walimletea utume Muhammadi, waliutoa kwa nani?
Kwa Mwenyezi Mungu.
So ambaye amewapatia hili jambo amletee mtume ni nani?
Ni Mwenyezi Mungu
Kwa hivyo Muhammad ameletewa Qur'ani na nani?
na Mwenyezi Mungu, malaika
Lakini kupitia nani? Ndio anasema nasi tumekuleta uwe mtume na Mwenyezi Mungu anatosha kuwa nini?
shahidi.
13:43 ananiangalia kama ni mimi nimempeleka kanisani. Qur'ani.
13:43.
Mimi nikwambia madam ndio tutavalisha buibui kwanza. Wewe kwanza, wewe vile unapigana Uislamu, huyo ndiye atakayeingia kwanza. Akiingia kwa ndo walio wakongo kamata. Tena chini.
Na wanasema waliokufuru, wewe si mtume,
Na anasema waliokufuru, wanasema waliokufuru, wewe si mtume.
sema Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi baina yangu na baina yenu.
Sema Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi baina yangu na baina yenu kuwa mimi ni mtume.
Kwa mimi ni mtume na pia yule mwenye elimu ya kitabu, kila aliyosema Taurati iliyo sahihi na Injili iliyo sahihi, ameziona habari za Nabii Muhammad humo.
Ndio, ndio. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi, ndiye akamletea utume Muhammad, na bado ndiye anatosha kuwa nani?
Shahidi
Kwamba Muhammad ni mtume.
mtume wake mwalimu
Msomaji akasema Muhammad ametumwa kwa Waarabu na sijui na kwa majini. Hoja ziliisha pande hii, ili tu Wakristo wasikie ujue Muhammad ametumwa kwa majini, hafai kuwa mtume. Wakasahau Yesu alikuwa professional. Yeye kwanza, wacha hivyo, hawa ndio wameweka mkutano hivi, wanafaliwa watafute majini wawekee mkutano wahubirie. 16:15 Marko. Mbona unatuhubiria na hujahubiria jini wewe?
Marko
15:16
15:16.
Ndio
Inasema hivi 15:16 kitabu cha Marko.
inasema nini? Ndio.
Inasema na askari
Marko 15:16.
Marko 15
Ile nini 16:15, samahani.
16:15.
Hapo anapowatuma.
Inasema akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe.
Ndio. Injili kwanza inatakana ihubiriwe kila kiumbe. Ng'ombe mpe injili, mbuzi mpe injili, kuku mpe injili. Maadamu ni kiumbe kipewe injili. Jini ni kiumbe, sio kiumbe.
Ni kiumbe
Inafaa dasha ahubirie nini?
majini pia.
Ndio.
Aaminiye na kubatizwa ataokoka.
Atafanya nini? Je, wanafunzi walihubiria majini ama hawakuhubiria majini? 10:17 Luka.
Luka 10.
Wangu nao walihubiriwa wakawa Wakristo. Wewe unamshangaa Muhammad kutumwa kwa majini. Yesu alitumwa kwa wengine ambao ni wenu tu. Soma.
Ndipo wale 70
Ndipo alituambia Yesu hakutumwa kwa wale 12 tu mitume, sio hao tu alituma. Kulikuwa na wengine 70. Akaniuliza, je, wajui? Na wajua sana, maana walifanya kazi gani? Soma. Ndipo wale 70
waliporudi kwa furaha wakisema,
waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, Bwana.
Bwana, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako.
Yaani mapepo majini wanamtii, wanatii wanafunzi wa Yesu kwa jina la nani?
La Yesu.
Kwa hivyo wanafunzi walikwenda mpaka kutiisha na kuhubiria kina nani?
Majini
Wakibatizwa watakuwa kina nani?
wanakuwa wa Kristo.
Sasa mbona unamshangaa Muhammad kutumwa kwa majini? Hata Yesu alitumwa kwa majini. Tena Yesu anawaambia hiyo yenu ni kidogo. Mimi nilimuona shetani akitoka juu mbinguni. Na shetani alikuwa anajua Injili na Taurati zaidi yako wewe. Soma ile moja Mathayo.
4:1 Mathayo.
Maana walihubiriwa shetani. Yesu anahubiria shetani. Sikiliza maneno hapa. Yesu anaanza kudunga Injili kwa shetani. Yaani shetani mwenyewe anasikiliza neno. Kama vile Muhammad alipokaa kundi moja la majini likasikia, likasema hakika tumesikia Qurani ya ajabu. Yesu naye hapa anahubiria shetani. Sikiliza maneno.
Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi, akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mjaribu akamjia akamwambia, ikiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate.
Amuru. Yesu akamtunga aya, maana sasa ni kuhubiria Injili, ni kupatia hoja shetani. Akamwambia nini?
Naye akajibu akasema,
Naye akajibu akasema, imeandikwa.
imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu,
Soma Taurati, imeandikwa mtu hatoishi kwa mkate tu,
ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu.
Unaona, so hata Yesu alihubiria mpaka shetani. So hiyo sio hoja, atafute hoja mpya.
Aya, basi mwalimu, sijui kama umejibiwa swali lako. Dakika 3. Dakika 3 tu. Aya, kuna Muislamu ambaye anaweza taka kuuliza swali kando na walimu? Kuna Muislamu anaweza taka kuuliza Wakristo swali kando na walimu? Na kama mna, basi nipate mwalimu upande wa Kristo, kwa upande vile vile wa Kiislamu aulize swali.
Najua umesema kama kuna mtu wa nje Muislamu mwenye swali anataka kuuliza swali, Muhammad akaanza kuinuka. Unajua hajielewi, hajui yako pande gani, hajui kama yeye ni Muislamu ama ni Mkristo. Nimeona ameanza kuinuka, anataka kuja kuuliza swali. Bana wewe tangaza msimamo, ewe mtu wa Mungu, ili tujue wewe umesimama wapi. Na video yake mtaiona akisilimu, iko katika YouTube, tutaiweka pia katika editing. Lazima Waislamu wamjue huyu ana msimamo. Msomaji upo, usisahau hiyo.
Nipo kabisa, hayo lazima.
Huyu Elias mchukue vizuri hapo, waone na Waislamu, cameraman aonekane vizuri kabisa, wamjue huyu anaingia akitoka. Sasa akitoka kidogo, akienda wiki moja, anajua njaa imeingia, anaenda msikitini kutafuta unga. Siku hizi hakuna kitu, korona imemaliza kila kitu, sio kanisani, kitini, otile kitu. Sasa ni imani yako itakutembeza, hakuna cha unga tena. Msomaji upo?
Mwalimu, nipo.
Hebu twende kitabu cha Mathayo 15:24.
15:24.
Na kazi warudishe tena chini.
Akajibu akasema,
Yesu akajibu akasema, sikutumwa
sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea
isipokuwa kwa kondoo waliopotea
wa nyumba ya Israeli.
wa nyumba ya Israeli. Short and clear. Yesu anasema hajatumwa, maana leo tunazungumzia utume wa Muhammad na Yesu. Mimi naomba hivi, lije andiko leo Yesu aseme hapana, sikutumwa isipokuwa kwa dunia mzima, kwa sababu hapa anasema ametumwa kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Tuomba andiko ili Yesu awe mtume wa dunia nzima, aseme mimi Yesu sikutumwa isipokuwa kwa watu wa dunia nzima, si ulimwengu. Neno ulimwengu sio sawa sawa na neno dunia. Unajua hapo Ndacha hatujamgusa, hatajua neno ulimwengu halina nguvu, sio sawa sawa na neno dunia. Kuna ulimwengu wa wana riadha, wale ni sisi tunachezanga, tunakimbiaga, tunarusha zile chuma hivi.
Hakuna, hapana.
Ulimwengu wa wana riadha unahusu athletics only, si ndio hivyo?
Hivyo mwalimu.
So neno ulimwengu sio sawa sawa na dunia. Alete andiko moja, Yesu ametumwa kwa dunia nzima, kama vile anasema sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea kwa nyumba ya Israeli. Tutakuwa tumemuelewa. Haya, nashukuru Bwana Tornado, wakati ni wako.
Sawa, kwa hivyo swali nadhani liko sawa, kwa hivyo nitampisha mwalimu akuje. Mwalimu Paulo, karibu.
Hii mic ni balaa. Naam, ninavyomsikia Mwalimu Yusufu, mwalimu wangu Ndacha aliposimama aliuliza swali, maana kwa Qur'ani kuna wale waliotuma wanaoitwa nasi na kuna Mungu ambaye ni shahidi. Lakini Yusufu alivyokuja kujibu hapa akatoa andiko linasema muhuisha sheria yetu, huyu ni umoja, lakini waliotuma wanaitwa nasi. Lakini mtakuelewa, maana Mkikuyu na Kiswahili ni balaa, hukuelewa nini wanauliza. Mwalimu wangu, sasa yeye anakuja uliza tutoe andiko wapi kwenye Yesu anasema nimetumwa kwa dunia yote.
Naam.
Anafikiri Biblia itasema kama anavyotaka. Biblia haitasema kama wewe unavyotaka, lakini kitu ambacho unashindwa kujua maana ya neno Israeli ni nini. Nipe Qur'ani tafsiri ya Wahmadia nikufunze maana ya neno Israeli. Utakapoelewa maana hiyo, ndiyo nitakuja sasa nikueleshe kwa nini Yesu si kwa Israeli peke yake, na unaposema Israeli unamaanisha nini. Ukurasa wa 16. Ukurasa wa 16 tuangalie Israeli inamaanisha nini.
Ukurasa wa 16. Ukurasa wa 16.
Ukurasa wa 16. Ili kwanza nionyeshe Mwalimu Yusuf mada kama hii hakuna hata faida moja ambayo unatoa kwa Muhammad. Mara ametumwa, ametumwa. Na hata kama unataka mada hii tuweke kesho. Je, kunayo andiko Muhammad Chaguliwa ili awe mtume? Maana hii ni kosa la jinai kwanza kukubali Muhammad ni mtume, maana hajachaguliwa na hana sifa ya kuwa mtume. Lakini nitakuonyesha Qur'ani inaposema watu ni watu kama sisi ama watu inakusudia nani? Soma kwanza hiyo. Ndio unaposikia kwanza Qur'ani inasema mtu au watu
Mtu au watu wote wacha Mungu wanaitwa Israeli.
wowote wacha Mungu. Kumbe kwa mujibu ya Qur'ani mtu ama watu wowote wacha Mungu ndio wanaitwa nani?
Israeli
Pokea sasa. Alisema Yesu alitumwa kwa nani?
kwa Israeli,
Kumbe wacha Mungu wote wanaitwa nani?
Israeli.
Meza hiyo. Sasa Muhammad, maana Yusufu anasema umetumwa kwa watu. Qur'ani inaposema watu ni watu kama sisi ama inakusudia wengine? 20 nipe 43:29. Nenda kwa maelezo yake nikuonyeshe watu kwa mujibu ya Qur'ani ni watu gani, si watu kama sisi. Aya, Qur'ani iko na watu wake tofauti na sisi. 43:29 maelezo yake ndio.
Inasema hivi Tanbihi 43:29 na inasema
Ndio. Ndio. Haraka haraka, mkono wa paka. Nina mengi ambayo ninaanza achia hapa, lakini saa haitaniruhusu.
43:29
46:29.
46:29
Fanya haraka niachie hapa bomu.
na inasema mtume kama alivyopelekwa kwa wanadamu
Mtume kama alivyopelekwa kwa wanadamu
ndivyo alivyopelekwa kwa majini,
ndivyo alivyopelekwa kwa majini, kama Qur'ani nzima
kama Qurani nzima na hadithi za mtume,
na hadithi za mtume zinavyoonyesha.
lakini namna alivyokuwa akikutana
Lakini mtume namna alivyokuwa akikutana na hawa majini, Waislamu hawajui,
hatujui sisi. Tunayakini tu kuwa akikutana nao na akiwafunza yaliyo juu yao,
tuna yakini tu akikutana nao akiwafunza yaliyo juu yao,
wakati mwingine wakitoa jawabu nzuri kuliko za binadamu,
na wakati mwingine majini wakitoa jawabu nzuri kuliko wanadamu, ndio
kama pale waliposema Suratul Rahman,
na kama pale waliposomewa,
katika Suratul Rahman, katika zile
ndio katika zile
fidia anasema yani, basi ipi katika neema za Mola wenu
ndio ipi katika neema za Mola wenu munazozikanusha?
munayoikanusha? Kila mtume akifika kipande hiki walikuwa wakisema
Ndio ndio
sema hakuna yote katika neema zako
hakuna yeyote katika neema zako tunavyokadhibisha, bali tunashukuru.
tunayokadhibisha, bali tunashukuru. Na mtume alipowasemea
Na mtume alipowasomea binadamu hawakujibu chochote.
binadamu hawakujibu chochote. Mtume akawataharisha
Mtume akawataharisha.
akiwaambia, ndugu zenu wa kijini
Mtume akaambia Waislamu, ndugu zenu wa kijini walijibu jawabu nzuri waliposikia hayo.
walijibu jawabu nzuri waliposikia hayo. Hadithi hii
Tulia. Kumbe kwanza, kwa mujibu ya Qur'ani, mtume hajatumwa kwa wanadamu. Kwa mujibu ya Qur'ani inaposema wanadamu ni majini, na ili ukubali ya kwamba hakuna mahali popote Mungu amemtuma Muhammad kwa watu, maana hana faida. Muhammad ni mtume wa majini na wanafiki, hao tu ndio Muhammad ametuma kwao.
sawa,
Lakini sasa aya,
ndo muda huo. Haya,
naona Yusufu amemeza mate.
kwa hivyo tunaingia katika swali la awamu ya pili, ambapo Wakristo wa nje aliye na swali dakika 3. Kristo wa nje angependa kuuliza Waislamu, Mkristo wa nje.
Naam, nashukuru. Najua tujakutana nawe Sheikh. Nina swali, maswali mawili. Wewe ni nani? Mashallah, alhamdulillah. Baada hakadha. Nina swali Sheikh wangu kwenye Qur'ani.
Je, kuna andiko yoyote Allah anasema mimi Allah nimekutuma wewe Muhammad? Swali la pili, kuna nabii yoyote ameshairogwa? Nabii yoyote wa Mungu amerogwa tofauti na Muhammad? Kunayo? Hebu shekhe njoo hapo jibu swali. Samitu anta ustadhi akhi karim, kuja hapa shekhe.
Haya basi, njoo ujibu swali dakika 5. Nirudie tu, kwa nabii yote aliwahi rogwa?
Kwanza kuna huyu bwana, yaani hawa watu wa tumbo ni wengi sana. Alhamdulillah wakadha. Tumemsikia. Tuko na wengi ndio wale wa kuingia kutoka, kuingia kutoka, kuingia kutoka. Anauliza ndani ya Qur'ani, msomaji, umesikia hiyo swali?
Nimesikia
Ameuliza ndani ya Qur'ani kuna andiko moja ala anasema amemtuma Muhammadi. Sasa mimi namshangaa. Qur'ani mzima ni maneno ya nani?
ya Allah
Nje itasema ni malaika, isemo ni nani, yote imetoka kwa nani?
kwa Allah
Twende 2:97 Qur'ani, ndio watu walete sherehe zao nyingi. Mimi nawapatia kazi tu, maana mimi napenda kupitia kule, mnapenda kupitia. Alafu huyu usimsimamishe tena, kwa sababu hata hakuelewa nini alikuwa anaamka kujibu. Ametoa hata andiko moja akatuonyesha Yesu ametumwa kwa dunia nzima.
amna
Amekuja akaongea porojo nyingi nje ya hata kwa swali hakufocus ndani, hajielewi. Labda umweke chini tena, uchukue kiboko uanze kumfundisha tena, maana hajielewi.
maneno mengi tu, na ndio kweli Dasha akubaliki asimame
Mimi hata nimeshangaa raundi hii anawapatia maiki wa nini?
akirudi kukubali tena pa pa pa
Anasimama maneno pa pa pa, hata swali akumbuke aliulizwa nini. Hebu hata ilikuwa ni mzuri Tonato huyu angerudishwa tena ajibu swali, kwa sababu alikuja akaongea maneno pa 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 pa, akasahau aliulizwa wapi andiko Yesu ametumwa kwa dunia nzima. Hana. Sasa anaitisha maiki ya nini tena?
ashika mpatie hii.
Patie hiyo. Teremka chini.
Anasema sema anayemfanyia ushindi Jibril
Sema anayefanyia uadui ama ushinde Jibril,
kwa kuambia aliyemletea utume Nabii Muhammad
kwa kuwa yeye Jibril ama Gabrieli ndiye aliyemletea utume Nabii Muhammadi,
asiyepelekea Mayahudi
asiwapelekee Mayahudi ni bure, hana kosa Jibril.
ni bure, hana kosa Jibril. Hakika yeye ameiteremsha Qur'ani moyoni mwako
Hakika Jibril ama Gabrieli ameteremsha Qur'ani moyoni mwako.
kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
Sasa ulitaka afanyeje? Mungu utume anaupeleka different different. Kuna mtume mmoja peke yake Mungu alisema wewe nimekutuma, kwa sababu Mungu alikuwa akiongea naye moja kwa moja, ambaye si mwingine ni Musa. Lakini leo huyu ambaye aliyelitaji hapo nyuma, nikimwambia simame hapa, anipatie andiko moja, Mungu anamwambia Ibrahimu, wewe ni mtume wangu ndani ya Qur'ani, hatapata. Nimwambia atoe andiko, Mungu anamwambia Yesu, wewe ni mtume wangu ndani ya Qur'ani, hatapata. Ni Musa peke yake ndiye anaambiwa mimi nimekuchagua wewe kuwa mtume. Alayhi salam. Lakini hilo hawezi elewa kwa sababu yeye alidadia dadia, alipolitaji, alipo madarasa zilipokosa kitu, ikabidi sasa yeye anaanza kudadia gari ambazo sio zake. Na ni mtihani sana kulingania watu kama hao. Anauliza mtume aliyerogwa, Yesu pia alirogwa kulingana na Pasta Mkorofi. Huyu ni wa wapi huyu? Kesho nanunua, nakuja nacho hicho kitabu, nanunua Catholic Bookshop, kinaonyesha Yesu karogwa. Kurogwa sio shida. Ile balaa nilidhani atanipatia andiko zaidi, nilidhani itakuja andiko mtume karoga. Au ni ingekuwa hatari, mtume angekuwa mchawi.
Hiyo ingekuwa mbaya, hata ungeongea mbele yao
Lakini kurogwa na kuroga ni mambo mawili Sasa ni mimi nilisubiri aje aulize kama Mtume aliroga.
tofauti.
Kumbe hiyo hakuna. Anajua mtume karogwa.
Karogwa.
Na kwa nini arogwe? Msomaji, twende katika Qur'ani ile nini?
Mwalimu
Qur'ani 18:110. Kwa nini karogwa? Sio karoga, karogwa.
18:110. Waambie bila shaka mimi ni binadamu kama nyinyi,
Ndio. Kwa sababu yeye ni binadamu kama sisi,
isipokuwa nimeletea wahi tu.
isipokuwa ameletewa wahi tu, yani ufunuo tu.
Ndio tofauti yangu.
Ndiyo tofauti yangu.
Ninaletea wahi ya kwamba Mungu wenu ni Mungu mmoja tu.
Ndio. Na pia hiyo haifanyi mtu asiwe mtume. Yesu mwenyewe alitemewa vikohozi, akapigwa makofi, inamfanya Yesu kuwa si mtume?
Hapana,
Akavalishwa kofia ya nini ya mimba, sio mtume.
anakuwa ni mtume,
Akapigiliwa misumari, anakuwa sio mtume.
anakuwa ni mtume.
Akalia machozi, inakuwa sio mtume. 18:20 Yohana. Wewe anaikisha andiko huyu. Soma andiko
Mwalimu gani?
18:20 Yohana.
18:20 Yohana.
Ndio. Soma.
18:20.
Harakisha, naona amesimama na kisimu chake hapa nini? Ki item. Then soma.
Inasema Yesu akamjibu 22.
Ndio. Ndio. 22. Ndio.
Inasema hivi 22. Basi aliposema hayo,
Basi Yesu aliposema hayo, mtumishi miongoni mmoja wapo aliyesimama karibu,
jawapo aliyesimama karibu alimpiga Yesu kofi.
Yesu anapigwa nini?
Kofi.
Sasa ni hawa sio mtume kwa sababu kapigwa kofi. Huyu ni wa wapi? Shitwe.
Limasaika.
Aya, basi kama ingelikuwa ni moja kurudisha watu wajibu maswali, wewe ndio ungekuwa wa kwanza. Swali lilikuwa kuhusu kurogwa, sio kupigwa kofi. Lakini naomba nimpishe mwalimu dakika zingine tatu.
Ni raundi ya mwisho hii.
Wewe alikuwa mtu wa nje, wacha umejibiwa, lakini
Nashangaa wangu, unaona analalamika. Analalamika sasa. Sikia, maanake anajua shekhe, umekuja umetapa, mimi nimeuliza maswali mawili. Hapana.
Nikajibu sasa Muislamu
Hujanijibu.
shida yako sasa, kama jibu ulikuwa nalo mfukoni utajipanga.
aya, tufanye hivi. Kuna Muislamu wa nje aliye na swali? Muislamu wa nje aliye na swali angependa kuuliza Wakristo? Kuna Muislamu wa nje aliye na swali kuhusu mada husika? Basi kama hamna, nimpishe miongoni mwa walimu. Njoo ulize swali dakika 3.
Swali nikiuliza likijibiwa flat ni hivyo. Hiyo hatuwezi badilisha nidhamu. Mwendo ni ule ule, labda iwe kama mtabadilisha nidhamu kesho tena. Hiyo haina shida. Hiyo huyo murtadina waje akae hivyo hivyo, akalie hivyo. Msomaji, tuko kwenye swali. Upo?
Anipo mwalimu.
Hatuwezi sumbuliwa na hawa watu. Hawa ndio hata ni vizuri wengine wakitoka msikitini tunapata amani, viatu zetu zinapata usalama. Msomaji, Msomaji, kuna wengine wanakujaga, ukiona hao wanaingia wakitoka, hao ndio wale wanakujaga wanaweka viatu zote kwa gunia. Nilikuta bado Tornado akitoa hapa kwamba kuna watu wanabebaga viatu kule. Anajua mpa historia. Msomaji, upo hapo?
Mwalimu alipo
Tunarudi katika kitabu cha Matendo ya Mitume
Matendo ya Mitume
13:23.
13:23 inasema 13,
Na mwingine alitoroka na kanzu yetu hapa. Teremka chini.
katika uzao wake mtu huyo
Katika uzao wa Yesu au wa Daudi,
Mungu amewaletea Israeli Mwokozi,
Mungu amewaletea Israeli Mwokozi, yaani Yesu, Kwa hivyo Mungu aliahidi ataletea Israeli mwokozi na akawaletea Israeli mwokozi ambaye ni Bwana Yesu kama alivyoahidi.
yaani Yesu, kama
Kwa hivyo Yesu ameahidiwa kuwa ni mkombozi ama mwokozi kwa kina nani?
Waisraeli.
Muhammad 758. Narudi pale pale. Najua ni swali nauliza. Mimi nataka sasa lije andiko Mungu akawaletea Israeli dunia nzima mwokozi, yani Yesu. Hiyo ndio swali langu.
Sema ewe Nabii Muhammad.
Nataka kujua swali. Andiko moja lije Mungu amewaletea dunia mzima mwokozi, yani Yesu.
Hiyo ndio swali.
Ndio swali. Teremka chini.
Sema ewe Nabii Muhammad, enyi watu, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote
Sema ewe Nabii Muhammad, enyi watu, ninyi. Kwa hivyo Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwa watu wote, na kwa kulingana na alivyouliza huyo pola viatu kule, ni kwamba Muhammad aliletewa sura Suratul Nas, Qul a'udhu birabbin nas na Suratul Falaq, baada ya kuwa alikuwa amefanyiwa uchawi.
wote.
Kweli kafanyiwa uchawi, kuna jamaa kamloga, lakini Mungu akamletea wahi mtume, akamletea sura mbili za kujikinga na kujitoa kwa nini,
Kwa hiyo uchawi,
ambayo ni Suratul Falaq na Suratul
Ikhlas na Nas,
Nas. Sasa shida iko wapi? Si alijitibu mwenyewe, si aliletewa tiba ni Allah. Sasa nini inakuumiza sasa? Kaletewa dawa na Muhammad akafanya nini, msomaji? Akapona.
akapona.
Sasa anaumwa nini? Salamu alaikum, kujeni mmalize mkutano.
Haya, nadhani swali limeulizwa, kwa hivyo naomba nimpishe mwalimu.
Haya, kwanza mwalimu wa Kiislamu amethibitishia watu ya kwamba mtume wao alirogwa. Sasa kama mtume wako anarogwa, atatumwaje dunia mzima mpaka kuna mahali kuna warogi? Atatoboa? Si atarogwa tu. Kwa hiyo hiyo kwanza tumefuta. Kitu kingine,
Inasema Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani,
akawaambiaje? Wapi? Kumbe Yesu mamlaka yake yote amepewa wapi?
mbinguni na duniani.
Basi sasa Yesu huyu huyu ambaye amepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, sasa hivi ambaye ako mbinguni anatupa faida gani? Waraka wa kwanza wa Yohana 2:1 hadi
Tangu wadogo nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi, na kama mtu akitenda dhambi, tuna Yesu Kristo mwenye haki, ndiye kipatanishi kwa dhambi zetu, wala si kwa dhambi zetu tu, bali na kwa dhambi za ulimwengu wote.
aha, ndio nani? Twende twende bali Kumbe Yesu haombei hao peke yake, mpaka na dunia mzima. Muhammad je, 980 Qur'an. Piga Qur'an.
Waombee msamaha au siwaombee?
Muhammad. Ehe.
Hata ukiwaombea msamaha mara 70, Mwenyezi Mungu hata wasamehe.
Hey. Hey. Muhammad hata waombee, Mungu hawezi kuwasamehe. Kwa nini? 47:19 Qur'an.
47
Ako na dhambi nyingi anabeba na konia Muhammad.
inasema hivi,
Ndio mnasema ati tumswalie mtume. Badala mtume awaswalie mnamswalia.
47:10, jua ya kwamba hakuna abuduye kwa haki ila Mwenyezi Mungu.
Muhammad. Twende.
Naomba msamaha
Omba msamaha.
kwa dhambi zako na dhambi za Waislamu wanaume na Waislamu na wanawake, na Mwenyezi Mungu anajua mahali penu pa kwenda.
Ndio. Maliza. Kumbe Muhammad yako na nini?
Ako na mizambi, wanajaa mizambi, wanajaa mizambi
Waislamu wanaume, Waislamu wanawake, Mungu anajua mahali pao pakwe wapi?
pa kwenda,
1971 Qur'an.
wala hakuna yoyote katika nyinyi ila ni mwenye kuifikia hiyo Jahannam, na ni wajibu ya Mola wako uliokwisha hukumiwa.
Hey. Nini? Ni wajibu uliokwisha. Kumbe Muhammad ana nini?
Ana dhambi, wana dhambi, wana dhambi, Jahannam na siku la chipsi.
Waislamu wanaume wana nini? Waislamu wanawake wana nini? Wataenda wapi? Pamoja na nabii wenu akiwa amerogwa tayari.
Nimekubali kwa mwenyekiti.
Haya, nadhani mjadala umeisha vizuri. Kwa hivyo nitataka mwalimu kutoka kwa upande wa Kiislamu unaweza ukaja ukahitimisha dakika 2 kwa ajili ya dua na utangaze mada.
Mada iko kwa ile nini, kwa posta pale. So kitu ya kwanza mimi nashukuru kwamba tumesikia ule Muhammad yako na dhambi nyingi za kubeba kanzu zetu kule msikitini, yule yuko pale ndani. Na ndugu, mada imeisha, lakini Muhammad alishasamehewa zote. Ana ile ilikuwa inasemekana kwa sababu yeye ni binadamu, ionekane kwamba sio Mungu ama mwana wa Mungu, tujue ni mwanadamu, ila ni mtume ndio anaambiwa uko na dhambi, na mambo ya kupitia motoni hakuna. Ile ni sirati, sio maana anaingia motoni. Nadhani hiyo tukionana naye kando, wakati tunakunywa chai kama hii ya maharagwe, tutaongea naye, tutamueleza vizuri. Kwa hivyo tunashukuru hiyo mada ya kesho mwenyewe mpaka hata niangalie kwenye posta iliyowekwa na Bwana Dasha ili niweze kutangaza mada ya kesho. Maana ni mada ilikuwa imewekwa, zilikuwa zimeandikwa mpaka kwa posta. Ndio naiangalia hapa, sijui ilikuwa ni gani kesho. Iko hapa tunaangalia. We hapa naona picha za wengine. Alafu anasema ati Waislamu wanasujudu alafu wanaiba viatu. Hao wanatoroka ndio walikuwa wakituiba, siku hizi haziibiwi. Viatu zote tuko nazo na kanisani hawezi iba maana hamtoi. So hakuna kazi. Mada ya kesho ni ipi? Maana sio hiyo posta. Oh, mada ni msalaba ama kifo cha Bwana Yesu kama kafa na kufufuka. Kwa hivyo tupatane kesho pia kwenye mada hiyo, na tunashukuru pia kwa huu muda tumekuwa na nyinyi hapa, na kidogo tunaombea Mungu awaongoze. Mtu kama Dasha mimi siwezi kumkemea, ila mimi sikudanganyi, ni wengi sana ambao hawapendi kukusikia, lakini mimi nasema kwamba wamekuwa wengi ambao tumekuwa nao walimu wa Kisabato wengi, na mwishowe wakaja kufuata haki. So hakuna haja ya kuchukiana, ni tuombeane mazuri. Hata Dasha muombeeni dua nzuri. Dasha ni tofauti na hao nasikia nikisema wanaporaga viatu. Dasha yeye amekuwa Mkristo tangu kuzaliwa kwake. So mimi kulingana na ujuzi wangu ninaofahamu, huyu hafaliwi kuchukiwa na kukemewa, ila anafaliwa kuombewa, Mungu amuoneshe uogofu, au sio cameraman? Kwa sababu yeye hajawahi kuwa katika Uislamu. Wale ambao ni matatizo na Dasha, anajua kuna kahadithi anajisomeshaga kwa mitandao. Kuna siku nimetoa habari tukiwa na ex-pastor waziri pale, akaja majibu kwa Yusufu, kuna hadithi fulani alisoma hapo anazielewa. Hao ndio matatizo, wao ndio wa hizo hadithi. Yeye hayuko huko ndani wala anatakana apewe amani kabisa. Na hivyo nimesema tusimchukie hata wale wanaofuatilia mtandao, tumuombeeni Mungu akaonekaniwa kama kina waziri na kina Pastor Dudi ambao alitangulia, japokuwa kuna wengine walikuwa wakisema kwamba katiliwa simu ni Waislamu lakini hawana ushahidi. Yeye ameingia huko atatiliwa sumu aje na hao. Hiyo ilikuwa ni ile kujidefend. So tunapoondoka tuombe Mwenyezi Mungu. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiu alim wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atuondolee hili janga la corona, kwa sababu kwa jina la Yesu haliwezi ondoka, ila kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala linaweza kuondoka. Tuomba wale wenye maradhi haya ya corona, kwa uwezo wa Allah waweze kuondolewa haya maradhi, Kwa sababu jina la Yesu limejaribu miaka 2, miaka 3, mpaka sasa korona inaua watu. Halina uwezo wowote jina la Yesu. Tunamwomba Allah mwenye uwezo aweze kudidimiza korona kabisa na kuiondoa duniani. Tunaomba Mwenyezi Mungu, tunaombea Mwenyezi Mungu wote ambao wanatutizama katika nchi za nje, wanaopenda hii dawa, Mwenyezi Mungu aweze kuwabariki. Kuna wengine wako na makesi, Mwenyezi Mungu ajalie wao ni wenye kutendewa haki katika kesi zao. Kuna wengine ni wagonjwa, Mwenyezi Mungu aondolee maradhi yao. Kuna wengine ni wamama wapenzi wa dawa, Mwenyezi Mungu awape afya, shifa na nguvu na umri mrefu wenye amani na baraka, wazidi kuwa katika mujahidina wa dini ya Allah mpaka mwisho wa pumzi zao. Pia tunamwomba Mwenyezi Mungu ajalie kalima yetu ya mwisho iwe ni la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Pia namuomba Mwenyezi Mungu, kuna wengi katika mtandao utakuta mtu akiuliza, mbona Yusufu umepungua hivi? Mimi namuomba Allah, hata nikipungua nitoshane na shindano, anibakishie tu huu mdomo, ulimi wangu, nizidi kulingania hao watu katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wapate kujua haki kuwa ni haki, waweze kuifuata. Na pia nawaombea ndugu zangu kina Saidi na Huseini, Mwenyezi Mungu awajalie baraka. Kama wako na mke mmoja, Mwenyezi Mungu awape wa pili. Kama wako na wawili, Mungu awape na watatu. Kama wako na watatu, Mwenyezi Mungu awape na wanne. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasalam. Tornado rafiki yangu ananiangalia vibaya nikisema wake wawili, maana ana moja kama toshi. Akigojeka anabisha kwa jirani, utachinjwa wewe.